Assalamu alaikum, ni Bujra Mohamed na niko hapa Kombani stage. Juliana Kaingu anakuja nyumbani kwa mara ya kwanza na tuko hapa tunamsubiri. Kwa hiyo naomba ujumuike na mimi tuweze kumpokea Juliana Kaingu baada ya kupoteana na familia yake kwa miaka 25. Kwa hiyo tuwe pamoja, tumuone Juliana, tumpeleke Matuga Tsunguni akaonane na familia yake. Asante sana. Assalamu alaikum. Juliana ndo huyo amefika jamani. Yes, Juliana. How are you? Endeleaje?
Niko poa.
Karibu sana nyumbani. Furaha iliyoje waingia nyumbani kwa muda mrefu sana umekuwa tamani.
Nimeshukuru.
Nashukuru. Karibu sana. Labda tu tuelezee umetokea wapi sasa hivi?
Natoka Kilifi.
Kilifi. Na imekuchukua muda gani kuitafuta familia yako mpaka leo unakaribia kuonana nao?
Miaka 26 hivi.
Miaka 26. Hii ndio Kombani. Maelezo yako ya mwanzo ulikuwa umeniambia mama anatokea Kombani, lakini ulishawahi kuja hapa Kombani kumtafuta labda siku moja?
Nishawahi.
Na ulipokuja labda uliona kitu gani?
Nilikuja nikamtafuta lakini sikufanikiwa.
Ni sawa. So leo hii baada ya kutengeza ile video tumegundua mama alikuwa haishi hapa Kombani, alikuwa anaishi sehemu ya Matuga, ni hapo juu tu. Kwa hiyo tunakukaribisha wote, ndugu zako tumewaambia unakuja, wanafuraha kukuona. Welcome home. Unajisikiaje?
Niko sawa.
Uko sawa. Karibu. Na naona umeandamana naye, ni nani?
Huyu ni dada yangu.
Okay.
Amepotea miaka mingi sana kama miaka 28, 27 hivi. Sasa tulikuwa tukimtafuta kwa muda wa miaka kama 10, lakini baadaye tuka give up.
Ka give up. Na majina yako kwanza waitwaje?
Kwa majina kamili naitwa Salim Suleiman Mwanzele. Yeah.
Kwa hiyo huko tunakoenda wewe ndo watokea huko. Huu ni dada yako kabisa.
Ni nyumbani. Dadangu kabisa kabisa.
Niambie wajisikiaje kumtafuta kwa muda mrefu na leo umemuona?
Kwa kweli ni furaha sana kwa sababu unajua unapoangalia unatafuta kitu kwa muda mrefu alafu unapokikosa huwa pata huzuni mkubwa sana. Lakini baadaye kitu kinapokipata, yani wahisi furaha nyingine ambayo yani hujui useme nini, lakini kitu kikubwa ni kumshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu. Karibuni sana. Nadhani usafiri wetu umeenda ama tuchukue usafiri mwingine? Sasa so tunaondoka sasa hii tunaelekea Tsunguni kuiona familia ya Juliana. Ameshapatana na kaka yake huyu hapa Salopi, ni rafiki yangu, tunafanya kazi kwa pamoja, lakini ilikuwa hajaniambia kama ana dada ambaye anamtafuta. Kwa nini ulinificha bwana?
Unajua kama ni miaka mingi bro, umeelewa? Alafu kama mimi nimemtafuta kwa miaka yote 10 na bila unipata bila maana bila kupata anything. So nikata tamaa, lakini unaambiwa kama riziki ni yenu ni yenu. Na damu nyumbani siku zote haipotei.
Wacha twende huko tuone inakuwaje. Asante sana. Asalamu alaikum. Hamjambo.
Shukuru sio kampatani mzima yule shukuru. Shukuru billahi. Billahi. Hebu
Tangazo zafanya
Sana mama.
hebu tuliani, si haba hakuna watoto wengine wako, angepata mji hakuna mtu angesemaje?
Billahi. Billahi. Mama. Anyamala, anyamala. Nyamala. Ukarema. Nyamala. Nakuja nyamala. Kandarugani guba atonda kambukilaso. Ehe, nyamala nene ukojizani hanga tona. Ukojizani furaha.
Sio anga lakini furaha.
Haya.
Ni furaha, machozi ya furaha hayo jamani. Hayo ni machozi ya furaha, machozi ya furaha jamani. Poleni, poleni jamani.
Nyamala mwenye nyamala makakumanya.
Basi basi jamani.
Muhammad Rasulullah.
Shangazi, shangazi. Shangazi.
Angalia Juliana, angalia mjana kabisa.
Unajua huyu pia naye maisha pressure.
Ya mama, mama.
Tulia, Juliana. Nyamaza,
Shukuru umefika nyumbani. Hapa ndio nyumbani, mamako ndio yule. Hawa wote hapa ndugu zako, mjomba wako.
Haya sawa.
Tulia. Ino furaha, huko kulia furaha.
Hii ni furaha, furaha.
Furaha manake tumekaa miaka 40 hatukujui uliko. Hatukujui uliko. Haya.
Shangazi.
shangazi, shukuru Mungu kwa kwanza vile tunampata pia shukuru.
Alhamdulillah sana sana.
Kilitoka kidogo kichwa hivi hapa hivi.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Angalia, ang'ang'ana mpaka shukuru.
Na bado tunaendelea na historia ya Juliana Kaingu. Sasa hivi tuko hapa Matuga ya Tsunguni kwa Mwanzele. Kwa hiyo tupo na mmoja wa mwenyeji wetu hapa, atajifahamisha kwa majina, anaitwa nani na labda yeye ni nani kwa Juliana. So karibu sana, tuambie majina yako na Julie unamhitaji.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Nasoro Koreto. Koreto babu yangu. Juli mtoto wa dada yangu mkubwa.
Kwa hiyo ina maana wewe na mama yake Julie ni ndugu moja
kabisa. Mimi wake Juli ndugu yangu, baba moja mama moja.
Naam, Julie alinitafuta na kuniambia kwamba anaitafuta familia yake. Labda kiupande wenu na nyinyi mulikuwa mnamtafuta ama ilikuwa mume relax?
Kiukweli hasa mimi nilitafuta sana. Nitafuta namna kumpata Juli, nikawa sijui nitapata kwa sababu gani? Mazingira ya kwao kule kwa babake ambao ni Chonyi. Wachonyi wengi wakifuatilizia anasema kule Chonyi ni kubaya, nyumba ya kule unaacha mtu unaenda kwa mtu kwa amani. Asipo kulinda yeye anakupoteza yeye, kwa sababu usalama mna mkono anasema ni shida. Kwamba maji ni shida. Sasa ikawa ya njia inakuwa ngumu kwangu kumpata Juli kwa sababu mazingira kama hayo. Ni kama kutafuta nitafuta sana. Nilikuwa sijakata tamaa. Kuna madada kama watatu hivi walifuatilizia wakaniambia namjua babake, namjua ni dereva, ni kweli kwa dereva bwana babake Juli. Nimefanya transport muda mrefu. Hata alifanya na mtoto wa mkubwa wangu kazi, akamtoa kazi ya driver, akawa driver, akaacha hapo mahali akaondoka. Kwa hivyo ndio Juli bado ndio namtafuta, lakini sikumpata kwa wakati wote huo.
Na labda turudi nyuma kidogo ya historia. Julie aliondoka hapa mwaka gani na alikuwa na umri gani, na kuondoka kwake aliondoka kivipi?
Kiukweli sababu ya kwanza nakupatia kwa ufupi, mama yake Juli na baba yake Juli walipopendana na watu wawili walikaa Chonyi. Ambaye dadangu ile yale aliyoona kule Chonyi ndio alimfanya mtoe Chonyi arudi nyumbani. Aliporudi nyumbani kwa baba yetu akutuzaa mimi na yeye amefariki. Kwa niishi na baba mama na baba mdogo. Alikaa kesi yule mlamu wangu shemeji yangu na baba mdogo kuhusu bibi yake arudi Chonyi. Lakini dada alikataa kwa sababu mazingira kuwa kule. Kifiwa ile maiti kama bwana wako amekufa, Ile maiti ni hii, wewe ndio nabaki na wewe kama mpayeni kuchunga inzi na mambo namna hiyo. Sasa nasema mazingira haya siyawezi mimi. Si tu kule unakontroliwa kama mtoto mdogo kulingana na madhara ya kule. Sasa kule akaona hii shida itakuwa shida kwangu. Aliporudi nyumbani, yule bwana alimfuata ili warudi chooni. Bibi akasema kama tutatafuta mahali pa tununue tuishi ni sawa. Ni kama kurudi chooni sitaweza kurudi chooni kwa sababu mambo kama hayo. Watu wa kwenu ni wazito wa ubaya. Wakasubana hiyo kesi mpaka baba akagive up, akasema sasa maamuzi yako wewe. Yule shemeji akaja hapa nyumbani kitu kama 92, 93 hivi. Alipokuja hapa akataka mtoto ambaye ni Jude, kwa mtoto mdogo sasa kama miaka 4 5. Akasema acha mtoto niende naye nyumbani, akasalimia nyumbani, nitamregesha. Kwa vile kuna amani, ndio bwana alikuwa ubaya hapa. Akapewa mtoto akaenda naye wakati huo. Alipoenda naye kule alikaa kiasi ya muda wote. Huyu dada akaenda kule chooni tena kwenda tafuta yule mtoto kumsalimia. Akaenda msalimia akarudi, akawa na mawazo ya kwenda. Lakini mara ya mwisho kwa aende sasa, alikuwa amepanga aende ampeleke nguo ili akirudi aende na mtu mmoja huko aende kule chooni kujua pale mahali ipo, sababu hali ya kibinadamu maisha yana katika watu wote. Alipoenda kule mara ya mwisho yule dada, yule mtoto alikuwa ameenda kwa baba mdogo, hakumuona. Wale watu wa kufanya mbinu kwa umlete mama mamake. Akaacha kipande cha leso kule. Yule mtoto akaambiwa kumekuja mgeni, yule mgeni mama yako. Sasa baada ya kuwa aende kwa mamake akamwangalie, asalimiane, akatua mahali pengine ili akanseliwe asionane, nikawa hivi. Sasa alipokuwa ameondoka, baadaye aliporudi mtoto akapata mamake ambaye amekuja juu kwa kipande cha leso hiki, amesema atarudi na hakurudi. Aliporudi nyumbani sasa, dada ambaye ni mamake Jude alishikwa na maradhi, akatuhusia mimi na yule kubwa Fatuma kuwa mimi ni mgonjwa, lakini hali yoyote mimi nikifariki mtafuteni Jude alipo, yuko Chonyi ya Mwarakaya. Sasa shida ikawa tisho ni yule kuwa ukienda kule unaona uzito wa mazingira ya kule. Unajua kila sehemu kuna uchawi, lakini matumizi tofauti. Na hizi dini ndio za kwamba Mdigo ni mchawi sana, lakini hii dini inamcontrol ya kuwa anaficha mambo yake sana. Huko wengine wanadhihirisha. Kwa swala hilo ndio kawa kuna uzito mimi kwenda kule ama mpango wetu kwenda kule, katafuta naye sana. Na mtoto alikuwa kule toka muda mpaka leo hii, mpaka juzi ya Ijumaa ya Alhamisi kupata simu kuwa hapa nyumbani kwa kuja simu Jude apatikana, lakini ambaye amempata Jude kwenye TikTok amesema amepatikana, atafuta kwa mama yake, ametaja mali Kombani. Tukamwambia mtoto Suleiman ambaye ni mtoto wa mjomba wake Jude, kwambia afuatilie huyu mtu mpaka umpate, ukimpata upate namba ya Jude ili tuwasiliane naye vizuri. Na pia ukijaribu ukipata namba usimwambie mapema kwa mamake alikufa, kwa sababu utamtia kwenye jinamizi lingine la shida. Mwache afike nyumbani, kama kuelezwa mamake alikufa aambiwe nyumbani, lakini baada ya kuwa ameona familia yake amepata yote. Baada ya masaa fulani nikampigia simu, vipi? Anasema yule bwana sijapata. Iko bahati nzuri kwa vile wewe bwana nawe unafanya kazi na Salim ambaye mkaka yake mtoto wa mjomba wake, akasema nipate ile namba, tukakosana na mamake mdogo, na kwa kweli mpango yote ni Mungu. Ma kila kitu hapa duniani kimekuwa na Mungu. Achana na mazingira yake kupitia Mungu. Hata kama ni maafa yatokana na Mungu, na kama ni ajali itakuja inasababisha mtu fulani atasababisha, lakini sasa kwa Mungu hakuna geni. Nashukuru kwa leo amefika hapa na nimemwona, tumesalimiana, tumeelea, tumecheka na tunaendelea na furaha mpaka dakika hii. Kwa upande huo nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi naitwa Fatuma Nasoro Mwanzele. Huyu Juli ni mtoto wa dada yangu, alikuwa akiitwa Uba. Tulimtafuta sana, tulimtafuta kama miaka kama 30, lakini nashukuru leo tena, nashukuru Mwenyezi Mungu kweli yuko. Tuswali jameni, tuswali. Mimi naswali, sikwenda kwa mtu yoyote, lakini mtoto wangu nimempata. Mwenyezi Mungu atujalie. Ndugu yangu alikufa, aliacha watoto wavulana watatu, msichana mmoja. Nao msichana ndio alipotea, nilizunguka sana mimi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atulite, atupende na huyu tena asisahau nyumbani. Kuna mdogo wake ile alikuwa akilia, ajiona yuko peke yake. Kwa hivyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yangu ni hayo.
Mimi ni Moi Omari Mwameli, nashukuru kwa kushukuru kwa kumuona dada yangu Julie miaka yote hiyo aliyopotea, lakini leo nashukuru amefika na tunafurahi, na Mwenyezi Mungu atujalie tuzidi kuwa na furaha mpaka dakika ya mwisho.
Mimi naitwa Juliana Nazi Kaingu. Facebook najiita Juliana Julie, WhatsApp Julie. Mimi sina zaidi ya sina mengi ya kuongea, ni kushukuru tu venye nimefika, na ni safari ndefu lakini nimeshukuru, sina zaidi.